Bali ndugu zangu watazamaji ambao huwa mnafuatilia masomo yangu ya Galilaya Herbal Clinic. Siku ya leo ninawaelezea hii dawa ambayo inaitwa mtopetope. Hii ni dawa nzuri sana kwa matatizo mbalimbali. Hii dawa ya mtopetope ina majina mengi. Kuna watu wengine wanaita sweet sop, kuna wengine wanaita custard apple, kuna wengine watu wa South Africa pia wanaita custard apple, lakini kijina la kiutaalamu au jina la kisayansi inaitwa Annona squamosa, inaitwa Annona squamosa. Sasa hii Annona squamosa ni miongoni mwa dawa nzuri mno, ni miongoni mwa dawa nzuri sana kwa sababu ni dawa ambayo ina uwezo mkubwa na tabia zifuatazo ni dawa inaenda kutibu. Na leo ninaelezea haya majani haya kama mnavyoyaona haya. Haya ni majani ya mtopetope. Haya ni majani ya mtopetope. Sasa majani haya ya mtopetope yana uwezo mkubwa kuimarisha afya ya macho. Yana uwezo mkubwa wa kuimarisha afya ya macho kama mnavyoyaona haya majani. Kama una changamoto ya macho, basi unachukua haya majani unayapekecha ule mchuzi wake unakamulia kwenye jicho linalokusumbua. Kama jicho lina kitoto cha jicho, basi unapona. Kama jicho huwa linawasha linatoa usaha, basi unapona vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa afya ya macho majani haya ya mtopetope ni mazuri. Kitaalamu huwa tunasema the beneficial ear health, the beneficial ear health. Lakini pia faida nyingine ya haya majani ya mtopetope pia yana uwezo kuweka mfumo mzuri wa mmeng'enyo wako wa chakula tumboni. Kuna watu wengine wana changamoto ya mifumo mibovu ya mimeng'enyo ya chakula ikiwemo kukosa hamu ya kula chakula, kuhisi tumbo limejaa na kadhalika. Kwa hiyo ukiwa una changamoto ya mfumo mbovu wa mmeng'enyo wa chakula, basi chai yako ya asubuhi na jioni chukua haya majani ya mtopetope. Ukishachukua haya majani ya mtopetope, tumia kuchemsha kama chai, unakunywa pasipo sukari, unakunywa asubuhi na jioni. Kama una changamoto ya mfumo mbovu wa mmeng'enyo wa chakula, basi shida hiyo inaisha kabisa. Kiingereza tunasema to promote a good digestion system, to promote a good digestion system. Kwa hiyo wale wote ambao wana changamoto ya mifumo mibovu ya mmeng'enyo wa chakula, basi tumieni chai ya majani ya mtopetope kuimarisha afya zenu. Lakini pia majani haya ya mtopetope pia yana uwezo wa kuongeza kinga za mwili. Unajua kuna watu wengine wana kinga za mwili zilizokuwa hafifu. Kwa hiyo wale wote ambao wana maambukizi ya HIV, basi nawashauri sana chai yenu msitumie majani mengine ya chai, tumieni majani ya chai ya mtopetope. Kwa hiyo ukitumia kuchemsha, kunywa mara, yani wewe chai yako usitumie majani ya chai ya viwandani, wala usitumie majani ya chai mengine. Tumia majani yako ya chai, tumia majani haya ya mtopetope. Kama una changamoto ya HIV, basi unaenda kupata profit yake ina support immunity zako za mwilini ambazo zimepungua kutokana na HIV AIDS. Lakini pia majani haya ya mtopetope pia yana uwezo wa kutibu watu wenye shida ya pressure. Huwa tunasema to prevent high blood pressure, to prevent high blood pressure. Kwa hiyo wewe ambao unaona una changamoto ya pressure, basi tumia majani haya ya mtopetope kuchemsha, kunywa walau mara tatu kwa siku kwa muda wa mwezi mzima. Kama una changamoto ya high blood pressure, pressure ya kupanda, basi unapona vizuri. Na wasihi tena hapa ndugu zangu, yeyote ambaye atasikiliza video hii kama ana changamoto ya pressure, naomba katumia haya majani ya mtopetope mwezi mzima, alafu baada ya mwezi mzima njoo uniambie kwamba Dr. Fungilwa, kweli nimeamini majani ya mtopetope kwa kutibu changamoto ya pressure yako vizuri, kwa sababu yana uwezo mkubwa wa kuzuia pressure ya kupanda, to prevent high blood pressure. Lakini pia haya majani pia ya mtopetope kama mnavyoyaona hapa pichani yana uwezo wa kukuweka kuwa ni mtu mwenye mudi nzuri. Unajua kuna mtu mwingine kitaalamu iko hivi, ndugu zangu watazamaji, Ukiona unakuwa huna mudi mara kwa mara, unakuwa una msongo wa mawazo mara kwa mara, kitaalamu unakuwa una upungufu wa potassium kwenye mwili wako. Yeyote ambaye anakuwa na msongo wa mawazo basi ujue ana changamoto ya upungufu wa potassium. Kwa hiyo dawa hii ya mtopetope, haya majani yana uwezo mkubwa wa kukufanya kuwa na mudi. Huwa tunasema to boost your mood. Kwa nini? Because there is a source of vitamin B kwenye haya majani ya mtopetope, yana source of vitamin B, lakini pia it is a source of potassium. Kwa hiyo ndugu zangu, yeyote ambaye ana changamoto ya kuwa na msongo wa mawazo, chai yako tumia majani ya mtopetope, utakuta ile hali potassium itaongezeka kwenye mwili. Ikiongezeka potassium, msongo wa mawazo unaondoka. Lakini pia majani haya yana uwezo wa kurekebisha hedhi upande wa kina mama, yana uwezo wa kusafisha mirija ya uzazi, yana uwezo pia wa kutibu pia hata changamoto ya madonda ya tumbo. Ndugu zangu, mimi kwa siku ya leo ninaomba niishie hapo. Kwa hisani ya majani ya mtopetope Annona Squamosa, ninaomba niishie hapo. Yeyote ambaye atakuwa na swali juu ya vile nilivyoeleza, basi nitaomba aniulize. Ninawashukuru sana. Ninapatikana, niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Mimi ninayezungumza ninaitwa Dr. Fungilwa. Kwa hiyo nadhani juu ya mmea huu wa mtopetope, nadhani hamjaona tunda hapa la mtopetope kwa sababu huu mti bado nimeupanda muda sio mrefu. Kwa hiyo ni mti ambao bado ni mchanga, ndio maana tunda lake mnaona sijaonyesha tunda lake, japokuwa tunda la mtopetope zile mbegu zake ni nzuri kwa kuyeyusha uvimbe, lakini leo nilikuwa naelezea faida chache tu za kitaalamu juu ya Annona Squamosa ambao mnaita mtopetope. Ninawakaribisha sana. Kama kuna mtu atakuwa hajaelewa, basi kuna namba zinapita kwenye video hii, basi utanipigia simu utaniuliza. Asanteni sana.